Mazoea, wanatenda kwa mazoea, lakini iko nguvu ambayo itakufanya wewe ubadilike katika mifumo ulio nayo na mtazamo ulio nao, ukawa na mtazamo wa kimungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunaposema Roho Mtakatifu tunazungumza maana ya msaidizi. Tunazungumza habari ya mwelekeo, habari ya mafundisho, habari ya nguvu ya Mungu, habari ya kupokea neema. Huwezi ukatoa sadaka au ukatoa mchango au ukaenda kwenye maombi kama hauna msukumo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo tuliyeachiwa. Yesu kabla hajaondoka alisema na wanafunzi wake, lazima niwaachie msaidizi. Lakini msaidizi hakusema na tuachie hivi, asema mtamuomba Baba yangu naye atawapa msaidizi. We msaidizi wako ni nani? Nani anayekusaidia katika kutenda tabia, katika kuenenda katika mambo ya Mungu, katika utii, katika kuijali ibada ya Mungu? Haleluya! Inawezekana umekuja hapa, umeacha nyumbani matatizo, umeacha shida nyingi, umeacha wagonjwa, umeacha watesi, umeacha kila kitu, lakini uko hapa kuipokea neema kupitia Roho Mtakatifu ili haya yote yawe masahaulifu kwako. Huwezi kulipokea neno la Mungu kama una hasira. Huwezi kulipokea neno la Mungu kama ndani kumejaa uchungu. Utaendelea kuwa na uchungu, utaendelea kuwa na hasira, utaendelea kuwa na mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Matokeo yake kila inapoitwa leo kwenye ibada hakuna kitu unachokiambulia. Unatakiwa uambulie kitu. Haleluya! Nilishawaambia siku za ibada usikae nyumbani. Kitu cha kwanza kabla ya mambo yote, unaumwa, hujaenda hospitali, hujaenda sijui wapi huko, lazima umuhusishe Mungu kwanza, ili ndio uende huko. Wale madaktari tunaowaendea huwa wanamtegemea Mungu katika kazi yao. Kanisa lolote, watu wowote, wawe wa Mungu wasiwe wa Mungu, tegemeo lao kubwa ili wapate msaada ni kwa Mungu aliyewaumba. Lazima ujiulize, mimi huwa naona mtu akikosa maji. Wangapi mliwahi kukosa maji? Watu wakikosa maji wanatangatanga kutafuta maji mahali popote wanaposikia yapo wanaenda. Ukilikosa neno utatangatanga. Haleluya. Ukilikosa neno utatangatanga. Hata sisi watumishi wa Mungu tunaosimama kukuhubiria, tulihubiriwa, tukaonywa, tukaelekezwa, hatukukasirika wala hatukutenda kinyume na watumishi wa Mungu. Tuliendelea kusonga mbele, tukamwambia Bwana, umetusaidia kwa hili. Bwana anapokusaidia maana yake anakupenda. Haleluya. Usiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tunakwenda kwenye neno. Tufunue kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49. Nakwambia kichwa cha habari ni Roho Mtakatifu. Msomaji mnisomee hapo. Ya Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 49.
Neno la Mungu linasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Amina.
Amen. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wakati anataka kuondoka, anapaa kwenda mbinguni, akuondoka bila kuwabariki wanafunzi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla hajawabariki aliwaambia, kaeni wapi?
Ili mpokee uwezo wa kuishi, uwezo wa kumwishi Mungu wenu, uwezo wa kuyafanya mnayoagizwa. Ukisoma ule mstari wa 50 anasemaje pale alipowabarikia? Soma 50 na 51, kitu kama hicho.
Akawa 51, ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Amen.
Ikawa katika kuwabariki akajitenga, alafu akachukuliwa juu.
Jitenga nao Mbinguni.
Haleluya! Lakini kabla hajawabariki amesema lazima tupate uwezo, tuwe na uwezo. Kama pasipo Roho Mtakatifu, kama pasipo msaidizi wako, kama pasipo ahadi ya Mungu, hutafanya jambo lolote. Hutabarikiwa katika baraka, hata mafundisho yanayofundishwa toka asubuhi mpaka jioni, kama haipo nguvu ya Roho Mtakatifu kukufanya wewe uyashike hayo uliyofundishwa, utakuwa unacheza mchezo kila mwaka hadi mwaka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu tuliyo nayo, Yohana 15:26, takupa masomo mengi sana leo. Soma, wasomaji mnisomee.
Sema Yohana 15 mstari wa 26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi
Lakini ajapo huyo msaidizi
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
mtakayewapelekea kutoka kwa Baba,
huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba,
yeye atanishuhudia.
yeye atanishuhudia. Atueleze na sisi katika hali ambazo Bwana amemwahidia. Haleluya! Kwa hiyo mama, baba, ukipata nguvu ya Roho Mtakatifu, uwezo wako wa kuona mbali katika mambo ya Mungu utakuwa nao, uwezo kuyafanya mambo ya Bwana utakuwa nayo, uwezo wa kuiendea toba utakuwa mkubwa, uwezo wa kubadilika na kujisii kwamba mimi nimeitwa na Bwana, sasa ngoja mimi nibadilike, utakuwa nao. Bwana Yesu atusaidie. Matendo ya Mitume 1:4. Bwana anaagiza nini hapo? Tuangalie.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 anasema, hata alipokuwa amekutana nao
4. Hata alipokuwa amekutana nao,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
aliwaagiza wasitoke Yerusalemu,
bali waingoje ahadi ya Baba
bali waingoje ahadi ya Baba
ambayo mlisikia habari zake kwangu.
ambayo mlisikia habari zake kwangu. Aliwaambia wasitoke wapi? Ukikosa ibada, usipokaa Yerusalemu kumsikiliza Mungu anasema nini, hutayapokea yale unayotakiwa kutenda. Kanisa likiwa na sura moja ya kumwabudu Mungu, watu wakawa na nia kumwabudu Mungu, wakawa na nafasi ya kumwabudu Mungu kama wanayatii mafundisho. Watu wote wangekuwa wanahudhuria katika ibada za katikati, katika ibada za Jumapili, tungekuwa na uniform hii moja, watu wangemwabudu Bwana pasipo wasiwasi, pasipo mashaka, pasipo kunungunika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na mtu aliyeamua kuingia katika ndoa, kuoa au kuolewa. Unapoingia katika kuolewa au kuoa, maana yake umejiandikisha kuingia kwenye chama cha Na kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako mapya. Tunaposema sasa mimi nataka kwenda kuanza maisha mapya. Maisha mapya yana mambo mengi. Unaweza kwenda kuanza maisha mapya shuleni, kuanza maisha mapya kwenye ndoa, kuanza maisha mapya katika maendeleo yako, kuanza maisha mapya katika wokovu. Haleluya! Maana yako unapoamua kubeba bendera ukanyosha mikono yako, umesalenda kwa Mungu wako anayeleta wokovu, umewaacha yale yaliyokuwa yanakutesa katika maisha yako ya kibinadamu. Sema amen. Kwa hiyo akawaambia wasitoke. Ukitoka katika neno la Mungu utayatenda yasiyofanana na neno la Mungu. Ukitoka katika maagizo ya Bwana utayatenda yale yasiyo maagizo ya Bwana. Ndio maana tunakwambia kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, kama wewe ni binti, kama wewe ni kijana, wapendwa, hebu jiangalie wewe ulivyotoka umezaliwa mpaka sasa hivi. Kwa nini upo wewe? Kwa nini unaendelea kuishi? Haleluya. Nilikuwa namchekesha ndugu yangu hapa, namwambia jana wakati tumekutana kule wanajeshi tumepigana vita Uganda, nikakutana na wengine ambao tulikuwa nao wameshakongoroka, meno hayamo mdomoni, mwingine anatembea anatetemeka tu mikono hivi. Mwingine akaniambia unanikumbuka? Akasema nakukumbuka, jina lako kama limetoka toka. Mimi ndiye Mwita niliyekuwa Zimbabwe. Nikamwambia ah, kumbe Mwita Marangira amechoka kutembea kwenye kutoka kufika hapa anatumia labda dakika 6. Akasema bwana, mbona wewe bado kijana? Nikamwambia ujana wangu umeletwa na Yesu niliyempokea. Nilikuwa na mzee wa kanisa wa kwa mchungaji Kiruru, mzee Soro, wengi wanamfahamu. Akasema huyu ni mchungaji anahubiri neno. Hey, uliacha mambo ya vita ukaja kwenye uchungaji tena. Nikamwambia Bwana aliniita. Nakwambia wewe angalia uliozaliwa nao wanaokula mapuya, wanaokwenda kwenye mambo mengine kama mnafanana. Wewe unayo neema kubwa hata kama ni vijana. Sasa hivi vijana akifikisha miaka 45 mpendwa, amekongoroka, atamaniki. Amen. Ukimwangalia mama aliyeokoka mwenye miaka 60 na yule ambaye hajaokoka mwenye miaka 60 ni tofauti. Tofauti. Aliyeokoka ana nguvu ya kwenda mbele, ana nguvu ya kucheza, ana nguvu ya kuimba, ana nguvu ya kurukaruka, ana nguvu ya kusifu, lakini yule hana nafasi hiyo. Kwa hiyo mpigie Bwana makofi kwa sababu amepata nafasi. Bwana amekurehemu wewe. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Paka yani jana nilikuwa nashangaa, ningekuwa nawachukua kamera ungeshangaa. Unasema ah, kumbe Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Roho Mtakatifu huyu. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Inatuagiza nini kuhusu tunapokea nini, alafu tufanye nini, twende vipi?
Amen. Anasema, lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi yote
na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya!
Amen.
Anasema kisha mtapokea nguvu kwa uwezo sio wa kwetu. Nguvu tulizo nazo, uwezo tulionao tunaupata kutoka katika Roho Mtakatifu ambaye ni mtendaji mkubwa katika maisha yetu ya kiroho. Akisha waijilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni vizuri, ni ahadi mtu aliyeokoka awe na nguvu za Roho Mtakatifu. Hutayatenda mabovu unayoyatenda. Maana mtu mwenye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kitaka kutenda jambo au kukaribia jambo, atakuzuia au atasema sawa. Ukienda kichwa kichwa hautafanikiwa. Ila ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu utaiona neema ya Bwana, utakuwa na uweza, maana hii ni ahadi, wala hatuinunui.
Sasa watu wa Mungu walio wengi, anasikia neno la Bwana leo, kesho anageuka na kuwa mwingine, hawezi kuliishi. Haleluya! Ukisikia neema ya Bwana, mimi niliwaambia hivi, mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kuharibiwa na shetani. Yesu kabla hajaenda kuomba kule nyikani alijazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema Yesu akiwa amejaa za Roho akaenda huko nyikani, na kabla hajaenda nyikani na kabla hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu alikuwa amebatizwa huko. Yesu anaondoka kwenda nyikani, Roho Mtakatifu anaongozana naye. Kwa hiyo hata shetani alipokwenda kule, nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Yesu aliyokuwa nayo ilikuwa inamwambia jibu hivi, wala kuhangaika aulize wapi. Unapokumbana na shida yoyote, usiulize mtu yoyote. Zama kwa Bwana, mwambie Bwana umekumbana na shida, mweleze Mungu ataitatua. Wanadamu ukiwaeleza shida zako watabadilisha, watakuwa sio msaada kwako. Wewe unamtegemea mwanadamu. Haleluya. Nilisema siku ile mtu akwambia, njoo njoo mpendwa, ametoka ibadani, njoo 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 mpendwa. Umeonaje Bwana ibada ya leo? Unaonaje? Hivi hiyo michango yote tutaimaliza kweli? Tayari amekupandikiza neno lingine huyo. Amepandikiza neno. Nimesema usimsikilize mtu kama huyo, msikilize mwenye kuweza kuua mwili na kuiua roho na kuupeleka mwili wako wapi? Haleluya. Haleluya. Ibada ya Mungu ukiwa na Roho Mtakatifu itakuonyesha kuifanya kazi ya Bwana, wala hautakata tamaa. Sisi tungekata tamaa tusingewahubiri watu Injili. Tumekutana na mambo mengi ambayo hata wewe hujakutana nayo. Mimi nawaambia, niliwaambia juzi, wangapi walikuwepo hapa Ijumaa? Ijumaa nimeombea watu utumishi hapa. Haleluya. Ukitaka ujue kazi hizi za utumishi zilivyo ngumu, ingia kwenye utumishi, ingia kwenye kazi ya Bwana umuone. Wewe unaweza kutoka hapa ukaenda nyumbani, lakini hoja zote ukiwa mtumishi utakumbana nazo. Niombee, nifanyie hivi, nipe ushauri. Haleluya. Utakuwa unapata kila kitu kutoka kwa Bwana. Na ndio maana siku zote hata watumishi wa Mungu wanaokuja, ambia waombeeni sana watumishi wa Mungu, wanapambana na vikwazo, wanapambana na shida, wanakumbana na matatizo, wako tofauti kabisa na watu wengine. Ukimfuata kumharibu mkuu wa mkoa, wala atasema tufunge na kuomba, utamwagiza mkuu wa polisi. Kuna watu wanataka kuharibu, naomba uchukue hatua. Mkuu wa polisi ataagiza mapolisi wake, lakini wewe unamwagiza nani? Unamwambia Mungu katika maombi, Bwana saidia, Bwana niponye. Haleluya! Watu walio wa Mungu waliyafanya yaliyo ya Mungu au kukataa maagizo ya Bwana, walitenda sawasawa na Mungu anavyowaagiza, wala hawakuwa na wasiwasi, wala hawakuwa na kitu chochote. Nilisema kila kitu ulicho nacho kimetokana na Mungu. Hata kama ungefanyaje, Mungu bado anasimama kama Mungu. Na ndio maana unaona Mungu anawabariki wambarikio. Nasema baraka zisizo za Mungu zina majuto. Baraka zisizotokana na Mungu, hata ukipata hela ambayo haijatokana na Mungu ina majuto, huwezi kutoa zaka kwa sababu unaihurumia. Akiwepo Roho Mtakatifu atakwambia wewe umepewa, wewe unatakiwa uende kwenye maombi, fanya 1 2 3. Wewe mama bado unakaa nyumbani, ibada inaendelea. Wewe baba unakaa nyumbani, ibada inaendelea. Acha pikipiki, nenda kanisani. Acha shughuli hii, nenda kanisani. Itakuagiza usikae tu ukabweteka ukaridhika. Wanawaambia mabodaboda, siku za ibada mwepo. Pesa hutazimaliza za watu hao waliokaa machinjioni wala wapi, uzimalizi. Hata ukizimaliza shida zitakuja. Sema wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili nimekusanya 50,000.
Unakuja ugonjwa wa 400,000. Toka Jumatatu nimekusanya 20,000. Ninakuja deni la 40,000. Halo. Siku moja mimi nilikuwa nawaza, nilipata kahela. Nikasema haka kahela katanisaidia sikununua nini na nini. Sijakaa kata titi kwenye simu. Unadaiwa jengo. Ah. Jengo tena eh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sijui nilipe jengo. Unaitwa watu gani mtanisema sijui nini wanaotuletea hizo message. Na nyinyi mnazipokea. Kasema ngoja nilipe jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijakaa sawa. Naona ndugu Matias Ruta Gervas umesajiliwa kwenye nyumba yako iliyoko kwenye kata ya Ruanga wilaya ya Muleba. Unatakiwa unapokuwa unaweka umeme kwenye nyumba hiyo unakata 1,500 kwa ajili ya malipo ya mwaka mzima. Ah. Sasa ningesema sitaki hiyo nyumba, sitaki hayo malipo mimi, ningekuwa nachukuliwa hatua, kwa sababu nilipoamua kujenga nyumba nimejisajili kwenye mamlaka ya nyumba. Si unaelewa? Kwa hiyo ukijisajili kwa mambo ya Mungu, wewe umekuwa ni mtumwa wa Mungu, sio mtumwa wa watu. Haleluya. Tunakosa baraka nyingi watumishi wa Mungu. Tunakosa neema nyingi watumishi wa Mungu kwa kule kuwa na mawazo. Lakini ukiwa na hivi, niulize, nani amepigiwa kengele kuja kanisani leo? Nani amepigiwa ngoma kule kwetu? Nyie akina Joseph mnajua kule kwetu huwa kuna ngoma zinapigwa. Ibada ya kwanza hiyo watu wanakimbia. Sehemu zingine kuna kengele. Utajisema kumbe ibada imeanza, misa imeanza. Sisi hatuna vitu hivyo kwa sababu Mungu wetu alishatupa msaidizi anayetuelekeza, anayetuonyesha. Ibada zetu ziko katika mioyo yetu na sheria ziko mioyoni mwetu. Hatuna haja ya kuwekeana sheria na mipaka kwamba wewe mwenyewe unamwaminije Mungu, unamfahamuje Mungu? Roho Mtakatifu ndio sadikisho lako kwa Mungu wako. Uwe na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu, uwe na hamu ya kuipata nguvu ya Mungu ili upokee uwezo. Usikae na mambo yako. Ehe. Yohana 14:16 inasemaje? Yohana 14:16.
Yohana 14:16 nasema, nami nitamuomba Baba,
Nani nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Nani anasema maneno haya?
Yesu.
Yesu anasema nani nitamuomba Baba awape msaidizi, na huyo msaidizi atakayetupa hawezi kukaa nasi siku mbili siku tatu, atakaa na sisi milele, kwa sababu wokovu ni wa milele. Kumjua Mungu ni kwa milele. Haleluya. Saa nyingine unatenda mambo mabaya, huna msaidizi anayekusaidia. Haleluya. Biblia inasema nani nitakufanyia msaidizi? Huyo ni mwanamke, si ndio? Wa kufanana. Si mnasoma hapo? Adamu alipolazwa usingizi akatolewa ule ubavu, anaambiwa atakufanyia nini? Lakini akumwambia kwamba atakufanyia Roho Mtakatifu. Ya msaidizi ni kukusaidia yale ambayo ni mazito au unaona huyawezi wewe peke yako. Roho Mtakatifu anakusaidia, kama ni kuomba, kama ni kubarikiwa, kama ni kuinuka, kama ni kuishi, yuko Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine anasema atawakumbusha, atawajulisha, atawafundisha, atawahakikishia ulimwengu juu ya habari ya haki na hukumu. Yote haya yako kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu Yohana 14:26.
Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote
atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amesema atatuparaganyisha, atatuharibu, atatukumbusha, atatukumbusha, atatufundisha, atatufundisha. Haleluya! Yale yote tuliyoelekezwa. Ukiwa unajitegemea wewe kama wewe, utabaki kuwa mpagani 100%. Na uelewe kwa nini hili jambo lipo, na uelewe kwa nini nimeambiwa kufanya hivi. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako iliyopo itakuelekeza kwamba Bwana, sasa hivi unatakiwa ufanye moja, ufanye mbili, ufanye tatu, ufanye nne, lakini pia haitakiwi hili jambo ulifanye. Haleluya! Mtenda dhambi anapokwenda kutenda dhambi huwa anaona ni furaha. Mwenye kuleta makwazo anapoleta makwazo huwa anaona ni kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwako wewe uliyeokoka, wangapi tuna nguvu za Roho Mtakatifu? Nyosha mkono wako. Unazo kweli? Haleluya. Mbona unachelewa ibadani kama unazo? Mbona hujamaliza mchango ulioalika? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hutaki kushauriwa? Mbona hutaki kuelekezwa? Haleluya. Kuna mtu mwingine anaweza akatoka nyumbani, nisikilize. Ukatoka nyumbani unakuja kanisani, kabla hujatoka ukamwambia mke wako twende ibadani, tangulia, au ukamwambia mume wako twende ibadani, tangulia, nitakukuta. Haleluya. Hiyo nafasi uliyopewa ya kuhudhuria ibada ni mmoja baada ya mwingine. Tunamwabudu Bwana katika umoja, tunamwabudu Bwana katika matendo, tunamwabudu Bwana katika kuelekezwa. Haleluya. Mama anaamka nyumbani afagie watoto wake, twende ibadani, twende ibadani. Na ndio maana kama mnakumbuka, tunapokuwa tunabariki watoto wadogo, nasema wazazi, msimamie watoto wenu wasiiache njia ya Bwana hata watakapokuwa wakubwa. Haleluya. Neema ya Mungu inakufanya wewe uwe na badiliko ndani. Halo. Utaanza kufundishwa kwenye darasa la kulia wokovu, utafundishwa kwenye Sunday school, utafundishwa kwa vijana, utafundishwa kwa kina mama, utafundishwa kwa wababa, utafundishwa kwenye kwaya. Usipofanya badiliko utabaki hivyo hivyo mpaka Yesu anarudi anakukuta hivyo hivyo. Kama ubadiliki, kitakachokukuta utaachwa. Haleluya. Kubali kutii, kubali kuongozwa, kubali kuelekezwa, kubali kusahihishwa, kubali kupelekwa na Mungu anakotaka akupeleke. Haleluya. Leo watu wa Mungu wamegeuka. Haleluya. Watu wa Mungu baada ya kulalamikia dhambi wanalalamikia maagizo ya Mungu. Baada ya kulalamikia matendo ya ajabu, wewe unalalamikia matendo ya Mungu ambayo anataka uyafanye wewe, wewe hutaki. Halo. Wangapi mliwahi kukosakoswa na ajali hapa? Mliwahi kukosakoswa na ajali? Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Hivi ulionaje wakati ajali ile ukosakosa ndani ya moyo wako? Na asilimia watu wengi wanapokumbana na tatizo wasema, Mungu wangu, baba yangu, mama, mama anakufa. Hiyo ajali uliyoepukana nayo ulikuwa sio mpango Sana. Biashara unafanya ziendelee, sio kwa sababu una mtaji, mtaji upo, biashara ipo, lakini haiendi kwa sababu hujatimiza matakwa ya Mungu wako. Haleluya. Bwana akuombee. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kutamka kiasi ambacho wewe huwezi. 8:26 Warumi ile na 27. Tunamalizia malizia, twende tuone neema ya Bwana ikoje.
Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika naye Roho tusaidia udhaifu wetu,
maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
kwa maana hatujui kuomba jinsi inavyotupasa.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho anatuombea, tena anaugua kwa kutokutamkwa.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho
Anaichunguza mioyo yetu na anaijua nia ya Roho.
ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Anatuombea sisi watakatifu kama apendavyo yeye.
Amina.
Amen. Na ndiyo maana ukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, ukazifuata sheria za Mungu, ukayatii maagizo yake, hata kama wangeinuka maadui watashindwa. Yuko Roho Mtakatifu anayechunguza mioyo ya kila mmoja. Yuko Roho Mtakatifu anayetuangalia, huyu mwanangu leo amekwama wapi? Ni jambo gani hajaliomba? Haleluya. Nisema usijichanganye, mara uko Penueli, mara umeshakimbia kule, mara naomba mafuta, mara naomba nini. Haleluya. Omba maombi ambayo Bwana amekuruhusu kuyaomba. Neema ya Bwana unayoipata leo, kesho utaipata. Misingi ya Mungu imesimama ni hiyo hiyo. Kila mtu alitajaye jina la Bwana na uache basi. Mwambie jirani yako umeacha. Matendo ya Mitume 8:14 17. Matendo ya Mitume 8:14 mpaka 17 inasemaje? Tusomee hapo.
Anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu
Mitume waliokuwa hapo Yerusalemu
waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu,
waliposikia kwamba Samaria sasa wamekubali neno la Mungu,
wakawapeleka Petro na Yohana,
wakawapeleka Petro na Yohana kama sisi tulivyokubali neno la Mungu.
ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu.
Waliposhuka wakawaombea wafanye nini?
Wampokee Roho Mtakatifu,
Wapokee nini? Waliwaombea wapate mandazi, waliwaombea wapate baraka za fedha, wapate kwanza Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, mwenye kukupa uwezo wewe, mwenye kukupa nguvu wewe, ili uwe mashahidi na ushuhudie mambo haya bila uoga. Alafu
kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao,
kwa maana walikuwa bado hawajashukiwa hata mmoja wao,
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
ila walikuwa wamebatizwa kwa jina lake Yesu tu. Inawezekana umebatizwa ubatizo wa maji, ukaitwa Regina, ukaitwa Matias, ukaitwa Rose, ukaitwa sijui nani, lakini bado hujapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu leo. Pokea ujazo wa nguvu za Roho wa Bwana. Bwana akuinue kukutoa katika mavumbi, akuketishe pamoja na wafalme. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwepo wote mahali pamoja.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
Ikaja ghafla toka mbinguni kama uvumi mkubwa wa upepo,
upepo wa nguvu ukienda kasi,
upepo wa nguvu ukienda kasi,
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
ukaijaza nyumba yote kama mlivyoketi hapa.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ukawatokea ndimi zilizogawanyika
Kama ndimi za moto
Kama ndimi za moto
uliowakalia kila mmoja wao.
uliowakalia kila mmoja wao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Jazwe.
wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
kutamka.
Ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akujalie kutamka. Achana na mazoea, achana na kubali na kutii. Bwana akutembelee katika asubuhi ya leo. Bwana aondoe shida yako. Bwana akuondolee maneno yasiyofaa. Bwana akuondolee kujikinai. Bwana akuondolee dhambi ulizonazo, ili upokewe kipawa hiki kabla tujakwenda kwenye meza ya Bwana. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Kumbe wewe ufananishwe. Nikufananishe nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Kumbe wewe haufananishwi.
Nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana?
nikufananishe,
Nikufananishe na nini Bwana? Kumbe wewe haufananishwi. Endelea kumtafuta Mungu. Ninapoomba Bwana, roho ya Bwana ikushukie. Uombe kama hautaomba tena, usijizuie, achilia. Achilia, tafakari. Ni wakati mzuri tunakwenda mbele za Mungu. Tumuombe Bwana atujazie nguvu za Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu atupe uwezo na nguvu mpya kwa siku hii ya leo na saa kama hii ya leo. Imba chorus moja ya kuvuta kwa ufupi, alafu watu tuingie kumtafuta Mungu na kumuomba Mungu ili atupe ujazo wa Roho Mtakatifu kwa siku hii ya leo kama yeye alivyokusudia kwa ajili ya kipawa na nguvu na mamlaka yake.
nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Kumbe wewe haufananishwi. Vuta uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana nijaze Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu nipe nguvu ya Roho Mtakatifu. Nani Bwana? Kumbe wewe haufananishwi. Tafakari Bwana, ondoa vizuizi vinavyokuzuia kuomba, vinavyokuzuia kutazama uso wa Bwana, Bwana na nini Bwana, na kumbe wewe haufananishwi.
Nikufananishe na nini Bwana?
Haleluya.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi, nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Karibia Mungu wako. Karibia Mungu wako. Mkaribishe Bwana wako. Oh, haleluya. Mungu wa mbingu, Mungu wetu, Baba yetu, mchana wa leo kutana na kazi yako, kutana na watu wako, kutana nao Bwana, kila anayehitaji uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, paza sauti yako, paza sauti yako, mwambie Mungu Baba, Mungu Mwana akupe roho ya uzima, akupe Roho Mtakatifu. Ora masakasina korikota imanara babobo, ori barabasita koriba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, Baba yetu, Bwana, shuka kwa mama huyo, shuka kwa mama huyo. Oh, ora bara. Uzima, Baba wa Bwana wetu, Mungu mwenye nguvu, jemedari mkuu, Bwana wa vita, tuko mbele zako, tunanena na wewe Mfalme, shusha habari ya Roho Mtakatifu, tufahamishe neema yako, baraka zako, shusha, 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 shusha. Mungu, Bwana, Mungu wa mwanadamu, Mungu wa vita, Simba wa Yuda, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, tuko pamoja na wewe katika ibada yako, tuko pamoja na wewe katika ibada hii. Shusha Roho Mtakatifu, wape kipawa, wape karama, wape nguvu yako, shusha, shusha, nyosha Roho Mtakatifu, nyosha Bwana wetu, nyosha baraka zako. Yesu, tusamehe, tusamehe, shusha Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ikishuka kwa ajili ya watu wako, nguvu ya Mungu ikishuka kwa ajili ya watu wako. Mungu wetu, wewe Baba yetu, tamka, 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 Roho Mtakatifu, Mwana wa Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, shuka kwetu, Roho Mtakatifu, tuwasilishe, Roho Mtakatifu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea huyu, pokea roho, pokea roho, pokea roho ikubadilishe, pokea roho ikubadilishe, pokea roho.
Mungu wetu wa majeshi, tusaidie Bwana wetu wa majeshi, tunaomba neema yako ishuke katikati yetu.
Bwana akupe roho, pokea roho Roho Mtakatifu wa Bwana au pamoja wewe.
Roho wako Mtakatifu ashuke kwa ajili ya watoto wetu. Roho wako Mtakatifu ashuke kwa ajili ya vijana.
Roho Mtakatifu akulinde, akupiganie, asikuache, asikupungukie kwa.
Roho wako Mtakatifu ashuke kwa ajili ya mabinti.